DjHajiz huyo.
Ni mzuka.
Kubali yaishe mwanangu, jera kubaya yo. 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 Oh, jera kubaya yo. Kubali yaishe we, jera kubaya. Kubali yaishe we, jera kubaya. Yo yo, yo yo, yo yo, yo yo. Kubali yaishe we, jera kubaya. Kubali yaishe we, jera kubaya. Yo yo, yo yo, yo yo, yo yo. Umemjibu vibaya mwenzio, omba msamaha. Umeleta mtafaruko, we omba msamaha. Kaeni chini muyamalize we ndugu. Kubali yaishe mwanangu, jera kubaya yo. Oh, jera kubaya yo. Kubali yaishe we, jera kubaya. Kubali yaishe we, jera kubaya. Yo yo, yo yo, yo yo, yo yo. Kubali yaishe we, jera kubaya. Kubali yaishe we, jera kubaya. Yo yo, yo yo, yo yo, yo yo. Wanangu, kwa nini msiwe munakaa chini mukaelewana? Kwa nini mushikiane pingu? Wengine wanashikiana hadi visu, wanachomana, wanapoteza uhai kwa sababu ya ubishi. Kwa nini musikae chini mukaita wazee wanaowazidi umri, mukakaa mukayamaliza? Sasa mpaka mupelekane jela. Jela kubaya wanangu, jela hakuna wali kule. Sio kwamba eti utasikia wengine nampeleka jela akajifunza, ile sio shule. Kaeni chini muyamalize wanangu. Tukisoma hata maandiko ya Mungu yanasema nani huyu? Sulemani, nimesema Sulemani. Farao alileta ubishi kwa Musa, lakini asijue kwamba Musa ana lijitu likubwa nyuma yake ambalo nili nani huyu? Mungu mwenyewe. Akashuka Mungu mwenyewe kumtia adabu Farao. Farao akateketea, aliteketeza mtoto, akateketeza na vitu vingi, alimnyosha. Usimdharau mtu usiyemjua. Wewe kubali yaishe, kubali yaishe. Hata wakisema umekosa, hata kama hujakosa, omba msamaha yaishe. Unapojitia Farao, ujue kwamba kuna lijitu huku nyuma, kuna lingine litakufuatilia, watakutia adabu. Sasa uende jela ya nini? Hata ndoa nyingi zinaachana kwa sababu ya kauli mbaya.
DjHajiz on fire.
Watu wanatupa watoto wanaenda jela kwa sababu ya kauli mbaya. Kauli za mdomoni ndizo zinawaponza watu. Sasa ya nini? Kuweni makini na kauli zenu. Umesikia? Wengine wanachomana visu, wanapoteza uhai kisa kauli mbaya. Chunga kauli yako mwanangu.
DjHajiz on fire. On fire.